Bwana asifiwe sana. Nataka kuleta kwanza nini jamani? Kulikuwa na rafiki yangu mmoja mlimtendea mambo makubwa sana. Mnamfahamu rafiki yangu huyu? Nani huyu? Elisha Donald. Na nani jamani? Na Lucretia Paulo Gwanda. Kwa kweli mliwatendea mambo makubwa sana. Na itakuwa nimekuwa mnafiki nisipolisema hili. I say wale vijana saizi wanafurahia maisha. Watu wa Kiswahili cha siku hizi wanasema maisha mwemwili mwemwili. Mwili umejiachia, mwili yani umejiachia, yani safi. Viungo vyote vinavyosumbua hakuna tena. Na kutia mwewe kijana, kazana. Kazana. Fanya bidii. Yaani kuolewa na Yesu kwanza, alafu ukapata mwenzi wa maisha aliyokupatia Yesu ni jambo bora zaidi kuliko kuchukua tu marungu huko yanakuja kukusurubu. Ni hatari. Jana nilikuwa na rafiki yake mkubwa. Rafiki yake mkubwa mnamfahamu? Nani huyu? Kaiza. Nani rafiki yangu mimi huyu bwana? Huyu bwana hajapata mwenzi wa maisha. Ila majina ya watoto watakaozaliwa kwa mwanamke. Sasa nilimwambia Elisha, wewe umeshaandaa majina ya mtoto atakayezaliwa? Sasa akawa anaongea na mwenzake, mimi nimeshaandaa majina, nini na nini. Wakaanza kutajiana majina. Katajiana majina, kwa mimi mtoto wangu akizaliwa nitamuita wa kike nitamuita jina hili, wa kiume nitamuita jina hili. Na kaka yake hapa akasema mimi naye nimeshaandaa majina. Sasa mimi nikamwambia hivi, Elisha, majina haya yakiwa yamekupendeza mpiku. Yaani wewe kwa sababu ulishakuwa nayo, kwa hiyo mgeuze. Majina yake yote aliyoyachagua mpe mtoto wako wewe atakayezaliwa, maana yeye hana. Huyu bwana akazima, wanasema akazima data. Akasema sisemi tena sasa majina ya atakayozaliwa. Nikamwambia wakati anasema hivi lingine alishalitamka, nikamwambia basi wewe chukua hilo. Kwa hiyo nikawa nimefurahia sana. Jamani, mimi niseme asante sana kwa ushirikiano ambao mliokuwa mkishirikiana. Mimi mwenyewe sikuhudhuria, lakini nilijivunia na kanisa la Mwaya. Unajua mpaka nilisema mimi huku siji, sio kwamba labda nilikuwa na mashaka na kanisa la Mwaya. Ningekuwa na mashaka ningesema niende. Lakini kwa sababu kanisa la Mwaya tumepambana pakubwa kwa matukio mbalimbali, nikajua tu kwamba hii mbona dogo sana, litawezekana tu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kanisa zima kwa ushirikiano huo, na mdumu kufanya hivi kwa wengine pia. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo mmefanya mageuzi, hata mimi nimeyaona. Tulikuwa na kasipika gale madogo madogo yale. Hapa sasa siyaoni, nimeona yale yamenyanyuka. Jamani, pia Mungu awabariki sana. Awabariki sana, lakini yasiwe na faida ya kukaa ndani hapo. Faida ya mavyombo hivi vifanye nini jamani? Kazi. Fanyeni kazi, hata hubiri la wiki hii. Nasikia mtu wa Mungu, watu wa Mungu wote. Yaani mnaweza kaandaa hata hubiri, hata lina gharama. Eka spika zenu pale mnamuinua nani? Yesu. Wiki moja haipiti bure. Fanyeni hivyo tu, vyombo visikae ndani tu kwa kutulia. Mnakula nyumbani kwenu, mnafanya effort pale. Yaani ya wiki tu, hata ya siku ngapi? Si unaona mshai kuwaona wale wa Pentecoste walokole wale. Wana mahubiri yao ya njiani, si mnayaonaga? Siku tatu lakini bado wanabatiza watu. Siku zao tatu tu. Maana wenyewe hawana vya kusema vingi, ni Yesu, Yesu basi. Acha uchawi, acha uchawi, mtu ameshaacha uchawi tayari amekuja kwa nani? Kwa Yesu. Basi ndio mahubiri ya nani hayo? Yani kumuinua nani jamani?
Yesu tu basi inatosha sana. Na mimi nasema Mungu awabariki sana pia kwa kufanya jukumu hili ambalo lililo kubwa ni kumuinua nani jamani? Yesu. Lakini basi ninatamani tu kusema nilipotoka kwa kweli nisilete salamu za unafiki. Sawa jamani? Nilipotoka kwa kweli sikuaga kwamba jamani vipi mnawasalimia watu wa Mwaya. Unaona nataka kusema tena na matumbusi. Nimeshazoea na matumbusi. Kwamba watu wa Mwaya jamani wamewasalimia. Sijasema hivi jamani. Nilipotoka kule nimekuja kwa tukio tu la msiba na nikatoka tu kwa kufanyeje? Kwa kukurupuka. Ile nimewaacha kule hawajambo. Nimewaacha kule hawajambo na wanaendelea vizuri. Kubwa zaidi ni kwamba sikufikiri kusimama hapa mbele yenu leo. Sikufikiri. Ile nikiwa njiani nilikuwa nikisema nikienda pale Mwaya nitasema nini na watu wa Mungu, maana nitasali sabato moja. Njiani tu nikawa mimi mwenyewe nawaza waza, nikasema pale nikiongea nao wale watu ni kumuinua Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuinamishe nyuso zetu tuombe. Baba wa mbinguni, muumbaji wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana. Baraka zako tunazihitaji kwa namna ambavyo umependezwa mimi kusimama mbele za wana na binti zako kusema maneno ambayo Bwana umekusudia niyaseme. Kwa upendeleo ulionipatia, wabariki wasikilizaji, nibariki na mimi msemaji kwa kunitumia vema. Kwa jina la Yesu nimeomba machache hayo, amen. Somo la mchana wa leo ni somo lenye kichwa kinachosema mwinue Yesu. Mwinue nani? Yesu. Mwinue Yesu. Katika maisha haya tuliyo nayo ni muda ambao usicheze na maisha haya kwa kumzamisha Yesu asiinuke kwako. Yesu akiinuka, amesema katika kitabu kile cha Yohana sura ya 12 aya ile ya 32. Amesema hivyo katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 12 aya ile ya 32. Inasema Yesu anasema, nami nikiinuliwa juu ya nini?
Nami nikiinuliwa juu,
Ya nchi, nitawavuta wote wapi? Kwangu. Jukumu la kila muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, awe mwenyeji wa siku nyingi, awe mgeni wa siku moja, awe mgeni wa sali moja, ajenda ya Yesu anatamani tumuinue wapi jamani? Juu, ili apate kuwavuta wengine wote kwake. Hii ndio ajenda, na ndio maana nimelipatia somo la mchana wa leo ya kwamba katika maisha yako, katika maisha yangu, nimuinue nani? Yesu. Mimi nipo kule kusini sasa hivi, niko na wale watu ambao mnawafahamu, wale wa mama mdogo, si ndio hivyo eh? Wanavaa nini jamani? Barakashia. Na ukiwa haujamuinua Yesu hutaweza kuongea na nani? Na mtu yoyote. Sasa unabidi uingie na kila nini? Kila nyumba. Unaenda kwa mtu ambaye tayari akikuona hivi anakunja nini? Uso. Lakini bado kwa kumuinua Yesu, ukiingia pale Yesu anafanya wepesi, mtu anakubali kusikiliza na anakubali kumkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Katika maisha kumuinua Yesu unatakiwa ndiyo iwe ajenda yako ya kwanza siku zote za maisha yako. Na ndiyo maana unakuta fungu letu kuu linasema hivi, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata nini? Milele. Nimeleta somo hili kwa sababu moja ya msingi, ya kwamba leo kuna mayesu wengi. Halo? Leo kuna mayesu nini? Wengi. Yaani mayesu hao wengi wanaweza wakamzimisha huyo Yesu ulionayo wewe. Na kwa sababu hiyo basi lazima ujifunze kutofautisha kati ya hao mayesu wengi na huyu Yesu ambaye unayemuishi. Ukisoma lile fungu Linalosema hivyo kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata nini milele. Utofauti ya Yesu Kristo huyo ambaye tunayemhubiri na hao mayesu wengine, utofauti hao mayesu wengine hawana umilele. Hawa ni mayesu tu wa muda nini jamani? Mfupi. Hata kama watafanya jitihada ya kukudanganya, ya kukufundisha utoke kwenye mstari wa kumwabudu huyu Yesu huyu, wenyewe hawana nini? Umilele. Na ndio maana katika kitabu cha Mathayo, Yesu Kristo, Mathayo sura ile ya 24, aliwaonya wanafunzi wake. Aliwaonyaje? Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari ule wa 24
Akasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo
akasema hivi, kwa maana watatokea makristo ya nini? Ya uongo na manabii wa uongo, naye watatoa ishara kubwa na nini?
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na
Na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
wapate kuwapoteza kama yamkini
Na leo mnaona makristo wengi wa uongo wapo. Ajenda, ukiingia mitandaoni, ukiingia kokote, ajenda iliyo kubwa ni kufanya ishara na miujiza nini mingi. Hata Waadventista wa Sabato wengi tunatekwa huko nje kwa sababu ya kusikiliza hayo makristo ya uongo. Yesu aliwaonya, na ndiyo maana ninapomuinua huyu Yesu unatakiwa utofautishe kwa yeye namna alivyo. Yeye ni wa milele. Bwana asifiwe. Yeye ni wa nini jamani? Wa milele. Alafu huyu Yesu ndiye aliyokufa wapi jamani? Msalabani. Yesu huyu ndiye aliyokufa msalabani. Ma Yesu mengine haya yote hayajafa pale msalabani. Lakini jambo lingine tunalojifunza ni kwamba huyu Yesu ndiye aliyokirimiwa jina lipitalo majina yote. Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 tunasoma hii habari, mstari wa 8 mpaka wa ndio.
Anasema hivi, tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu,
Alipoonekana kuwa ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza hata akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Twende mstari unaofuata,
Mstari wa 9 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila,
mstari wa 9. Tena Mungu alimwadhimisha mno, anasema alimkirimia jina lile lipitalo majina yote. Kwamba kwa jina la Yesu Kristo kila goti lifanyeje jamani?
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, vitu vya nyumba
Lipigwe, vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni nani jamani?
na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Hakuna Makristo anayezuka sasa hivi walikirimiwa majina yapitayo jina lote isipokuwa ni Yesu Kristo tunayemwabudu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu Yesu Kristo unayemwabudu unatakiwa umpende, umuishi, kusiwepo na makristo mengine ya uongo yoyote ambaye atakaye kutoa kwenye mstari kumwacha huyu Yesu. Mengine ni mayesu mabandia, wala usiyekubali wala usiyatii wala yasikutoe kwenye mstari. Na ndiyo maana ninasema huyu Yesu ninayekuinulia mchana wa leo ni Yesu ambaye mwenye uwezo wa kukufanya wewe kuwa mtoto wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12.
Yohana 1:12 anasema hivi, bali wote waliompokea
Ndiyo. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani jamani?
kufanyika watoto wa Mungu,
Wa Mungu.
wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliaminio jina lake. Muulize jirani yako, wewe ni mtoto wa Mungu? Umefanyika kuwa mtoto wa Mungu? Maana mwenye uwezo wa kukufanya wewe kuwa mtoto wa Mungu ni nani jamani? Ni Yesu Kristo. Haya mengine makristo haya ya uongo yatafanya tu miujiza, yataishia miujiza tu kuifanya, lakini uwezo wa kukufanya kuwa mtoto wa Mungu hawana. Hicho kipaumbele ni amepewa nani jamani? Yesu Kristo huyu tunayemwabudu. Huyu ndio mwenye sabato yake, ndio aliyotuwezesha sisi kufanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Usikubali mtu yoyote au fundisho lolote liwe nje ya Yesu Kristo likutoe kwenye mstari. Huyu Yesu mkumbatie, mkubali, muishi, umuinue ili awavute wengine kwa nani? Kwake. Wewe umemuinua Yesu? Swali la msingi ni mtakiwa ujihoji, umemuinua Yesu? Na kama unamuinua Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unamdidimiza huyu Yesu, amini usiamini kwamba Mungu alishamkirimia jina lipitalo majina yote, kwamba kwa jina la Yesu Kila goti litafanyeje? Litapigwa. Yaani wewe umdidimize, umwangushe, lakini Mungu anakusudia watu wote duniani, wa mbinguni, wa chini ya dunia, walioko chini ya maji, wote wakiri ya kwamba Yesu Kristo ndio nani? Ndiyo Bwana. Kwa hiyo wewe cha msingi tu ni kumuishi, kuacha uovu wa aina yoyote ambao unaokuzinga kukutoa katika mstari. Wewe kama unayo dhambi, huyu Yesu anasema hivi, yeye mwenyewe alishaifia hiyo dhambi ulionayo. Halo, Bwana asifiwe. Yesu hajaacha hata dhambi moja ambayo hajaifia pale msalabani. Dhambi zote Yesu amefanyaje? Ameziifia. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kumkiri tu. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 ule mstari wa 14 hadi wa 16 tunaweza tukasoma hii habari. Ndiyo.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia,
Iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza
Hakuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukua nasi katika mambo yetu ya udhaifu.
katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa
Yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema
Basi na tukikaribie kiti cha neema, kwa nini jamani?
kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema
Kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema
na kupata rehema kusaidia wakati wa
wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yeye huyu Yesu ni kuhani wetu mkuu. Hatuna kuhani mwingine duniani isipokuwa ni Yesu nini jamani? Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu Yesu ni kuhani wetu mkuu, alijaribiwa sawa sawa na sisi, lakini hakutenda nini? Halo, shika hapa, kutenda nini? Huyu Yesu ndio mwenye uwezo wa kutuombea sisi katika Waebrania 7 aya 25. Yesu huyu ana uwezo wa kutuombea sisi. Ushindi wake unaweza ukahamia kwetu ikiwa tumemkubali kumfanya kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Huyu Yesu huyu ndio.
anasema hivi, naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa
Naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa
wao mjiao Mungu kwa yeye,
wao mjao Mungu. Kwa nani? Kwa yeye.
maana yuko hai siku zote ili awaombee.
Yeye yuko hai siku zote, ila tufanyeje jamani? Atuombe. Yesu yuko kwa ajili yako. Yesu yupo kwa ajili yangu. Zahama unazopitia za majaribu, hata kama una mume, halo, hata kama una nini mume, mwili unaumia, lakini Yesu anajua zahama yako. Kama una mke, Yesu anajua zahama yako. Kama wewe ndoa yako ina migogoro kwa sasa hivi, Yesu anajua unachokipitia. Yaani kila jambo ambalo wewe unalolipitia, Yesu anasema yeye yuko hai siku zote ili atuombee. Bwana asifiwe. Yaani usijihisi ya kwamba wewe ni mnyonge kati ya wanyonge. Katika Yesu kila mtu anakubalika machoni kwake. Yaani haijalishi wewe uko kwenye mazingira gani, aliye duni namna gani, wewe bado Yesu huyu anakutazama na ni wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unatakiwa uishi hivyo siku zote ukimtegemea, wala usimwache. Kumwacha Yesu ni kupata hasara. Kumwacha Yesu ni kupata nini? Hasara. Maana utapishana vitu vingi. Kwanza mbingu utaikosa. Maana Biblia inasema hivi katika Yohana 3:16, na kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Lakini Yohana 17 aya ya 3 anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyofanyeje? Uliomtuma. Kwa hiyo na kitabu cha Matendo 4:12 inasema duniani hapana jina jingine lipasalo wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la nani? La Yesu. Unayumba wapi? Muulize jirani yako, unayumba wapi? Kwa nini uyumbe? Kwa hiyo katika maisha hayo acha kuyumba, maana Yesu Kristo ni mshindi na ni mshindi wa washindi. Bwana asifiwe. Hakuna mahala ambapo Yesu alianguka katika dhambi, hakuna. Alijaribiwa, alijaribiwa. Watu wengine nasikitika sana. Watu wengine wanasema kwa kweli bwana mwinjilisti, kwa kweli jaribu nililolipata mimi lilikuwa kubwa sana. Eti anasema jaribu lilikuwa nini? Kubwa. Alafu anasema Yaani hata mwenyewe ungekuwepo kwenye jaribu lile, sidhani kama ungesimama. Yaani huku ni kupambana na jaribu lile wewe mwenyewe. Ukipambana na wewe, yaani ukipambana wewe mwenyewe nini bwana? Huwezi kuweza. Na ndio maana Yohana aliwaambia vipi? Yohana sura ile ya sura waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Hebu soma pale.
Waraka wa kwanza Yohana sura
Ndio. Sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili unaofuata.
anasema, watoto wangu wadogo,
Yesu yani Yohana anawaambia watu wake, watoto wangu wadogo,
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
nawaandikia haya ili kwamba msitende nini? Dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi
Na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki,
kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu.
wala si kwa dhambi zetu tu, na kwa dhambi ya ulimwengu mzima. Huyu Yesu huyu ambaye wewe jaribu unalipitia hili, yeye ndo anasema mimi ndiyo mpatanishi. Bwana asifiwe sana. Yeye ndio nini jamani? Mpatanishi. Ukiwa umetenda dhambi, tunaye muombezi kwa nani? Kwa Baba. Piga magoti kwa Yesu, upige magoti, omba msamaha. Yesu anafanya upatanisho, na anapofanya upatanisho hakumbuki tena. Yaani yeye hakumbuki tena. Maana yeye anasema mimi sio kigeugeu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe amesema sio nini? Kigeugeu, katika kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 17. Tusome hiyo aya.
Yakobo 4:17 anasema hivi.
Ndiyo.
Anasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyu ni dhambi. Kwa hiyo unapokuwa unasoma, unapokuwa unaeleza habari hii ya Yesu, ukisoma pia Yakobo 1 aya 17 inasemaje?
Yakobo 1:17 anasema hivi.
Ndiyo.
Anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika
Kila kutoa kuliko kwema, kilicho kamili hutoka juu, ushuka kwa Baba mianga. Alo, kwake hakuna nini? Ndiyo, wala kivuli cha kugeuka geuka.
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Na ndiyo maana fungu letu kuu linasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata nini, hajageuka. Yeye ni yule yule, na siku zote Yesu ni mpya. Halo, siku zote Yesu ni nani jamani? Ni mpya. Kama alishindwa kuanguka hapa duniani, aanguke saa hizi mbinguni? Eti mzee wa kanisa. Yaani hapa duniani alijaribiwa sana. Sasa kule anaishi patakatifu, ataanguka kule? Kule hawezi kuanguka. Tena shetani anaenda wapi? Anamuona wapi? Shetani mwenyewe ndio yuko duniani anatusurubu sisi. Na sisi tukimwacha Yesu na kweli tunasurubiwa. Halo, tutasurubiwa. Na anatusurubu kweli. Tutaenda meno hatuna, sawa. Halo, tutaenda meno nini? Hatuna macho, si unaona eh? Hatuna miguu, si ndio hivyo eh? Lakini kwa Yesu atatufanya tuwe nini jamani? Upya. Maana Biblia inasema hivi, yeye mwenyewe Yesu atakapokuja hakutakuwa na mlemavu hata huyu. Halo, hakutakuwa na mwenye maumivu hata huyu. Katika mbingu mpya na nchi nini jamani? Hakuna. Yaani wewe ishi ukiwa na mazingira hayo, lakini ukimkamatia nani? Kristo. Mkamatie Yesu. Mungu atubariki mchana wa leo. Wangapi wanaosema ya kwamba kwa kweli kwa neema ya Mungu ninatamani nimuishi Yesu, nitamani nimuinue Yesu ili wengine wavutwe kwake, wasimame pamoja nami. Ikiwa ni kusudi lako kwamba hitaji langu ni kumwinua Yesu kama ulivyosimama, pita mbele. Pita mbele tupate ombi. Mzee wa kanisa, tuombee. Utuombee. Watu wamejitoa wenyewe. Katikati yetu kuna walio wapya kabisa katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Walio yani wanaoingia mafunzoni wapo hapo katikati yetu, naamini wapo.
Wale ambao wanaosema nakubali kumwishi Yesu, kumfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na ninatamani huyu Yesu awe wangu katika maisha yangu yote. Ikiwa ni hitaji lako unatamani kujitoa kwa ubatizo, pita mbele. Pita mbele kama unataka kubatizwa. Wale ambao wanaotamani kumwishi huyu Yesu lakini bado hawajaingia kwa njia ya ubatizo, pita mbele kwa ajili ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale ambao wanaosema mimi huyu Yesu namtamani niishi, hey, nimuishi. Maana usipomkubali Yesu hakuna uokovu. Hakuna uokovu. Karibu sana mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanaosema mimi nahitaji kumkubali huyu Yesu, kama yupo mmoja tena mwingine uko aje? Aje tu. Maana hapa hatukulazimishi, isipokuwa wewe mwenyewe umeamua kumkubali nani? Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mimi mwenyewe ni wa kwanza. Yaani mimi mwenyewe ni wa kwanza. Ninampenda Yesu. Ninampenda nani jamani? Yesu. Sasa wewe kwa nini usimpende Yesu? Niwaambia ndugu zangu jamani, tusipompenda huyu Yesu huyu tunapata shida bure. Pata shida bure. Tapata shida bure. Mzee Fimbo nimekufurahia sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani nimeona mambo sio mabaya. Safi sana. Mungu akutie nguvu. Kutie nguvu. Na binti mdogo ulio nayo basi Mungu amtie nguvu. Mungu amtie nguvu. Bwana asifiwe sana. Basi naomba jamani, wale ambao bado wanasema mimi bwana natamani kumfanya Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, hauna nia hiyo, basi nyamaze tu milele. Lakini Yesu Kristo ni Bwana wa ufalme wa wapi jamani? Ukitaka ufalme wa duniani, mkuu wa duniani hapa ni nani? Hebu soma fungu lile la fungu lile la Yohana ile 12 aya 31. Soma uone huyu mkuu wa dunia anaenda kufanywa nini.
Yohana 12:31 anasema hivi.
31. Ndio.
Anasema hivi.
Ndio.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Halo, hukumu ya ulimwengu nini?
Ipo.
Si halo.
Sasa
Ngoja kwanza. Hukumu ya ulimwengu nini? Lakini mbinguni hakuna nini jamani? Mbinguni kuna hukumu. Hukumu ya ulimwengu iko wapi? Ipo. Endelea.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Huyu mkuu wa ulimwengu ameshatupwa wapi? Halo, mkuu wa ulimwengu si mnamfahamu? Ibilisi, Tumeshamaliza. Kwa hiyo huyu ukimkubali ukamwacha Yesu, huyu jamaa Biblia imeshatutangazia ametupwa wapi? Nje. Mkubali Yesu, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mzee, tuombe.
Basi tuombe. Baba yetu Mungu muumbaji, mfalme wa milele zote, asante kwa sababu umetuongoza katika ibada hii takatifu mchana huu wa leo. Asante kwa sababu umesema nasi kupitia kwa kinywa cha mtumishi wako Mr. Donald Kakanga. Sauti iliyosikika, neno lililotuonya, neno lililotufariji ni neno lako. Ni wewe Bwana ambaye umekuwa ukisema nasi kupitia kwa maandiko matakatifu. Na miito ambayo imetolewa ni wito wako. Na uzima ambao tumeahidiwa ni uzima unaotoka kwako. Na hivyo mchana huu wa leo Bwana, wako vijana ambao wamesema ya kwamba wako tayari kuja kukufuata Kristo. Wako tayari kukuinua Kristo. Wako tayari kuutangazia ulimwengu kwamba wanajitoa kwa ubatizo na kuishi maisha mapya yatakayokuinua na kukutangaza wewe.
Amen.
Hivyo Bwana, vijana hawa tunaweka mikononi mwako. Ukawatunze, ukawaimarishe hata wakati wa ubatizo utakapokuwa umefika. Bwana, tangu sasa anza kuwabatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na hatimaye utakapokwenda kudhihirisha kwa udhihirisho wa nje kwa ulimwengu, Kristo, dunia yote ikajua ya kwamba ni watoto wako wanaotembea ulimwenguni. Lakini sio hivyo tu, kanisa lote la Mwaya limejitoa mchana huu. Limejitoa kwamba yawezekana kwa namna moja ama nyingine tumekushusha chini. Kwa namna moja ama nyingine katika maisha yetu tumekuangusha chini. Kwa namna moja ama nyingine katika mienendo yetu tumekudidimiza chini. Kwa namna moja au nyingine katika tabia zetu Bwana tumeliafifisha jina lako. Lakini mchana wa leo tunafanya ahadi nawe kwamba sasa tunajitoa tena upya. Wito huu wa kusogea mbele na huku kuja mbele ni kutangaza hadharani kwamba sasa Bwana Tunakwenda kuliinua na kulitangaza jina lako upya tena kwa ulimwengu.
Mm. Mm.
Hivyo tusaidie kila mmoja ambaye ana azma hiyo, ana nia hiyo, tusaidie twende ulimwenguni tukakuinua Yesu juu.
Mm.
Na umeahidi ya kwamba tutakapokuinua juu utawavuta wote waje kwako.
Mm.
Tusaidie kwa sababu ya mpango huu mkubwa, na huu ndio wokovu wetu.
Mm.
Mtumishi wako ambaye umemtumia kama chombo, endelea kumbariki.
Mm.
Atakapokuwa ameondoka kurudi kule na Mtumbusi, endelea kutembea naye ukamtumie kama upendavyo.
Mm.
Lakini sisi pia tuna wajibu mkubwa katika maeneo ya Mwaya kutumika kwa ajili ya kazi yako.
Mm. Kweli.
Tusaidie sote kwa pamoja.
Mm.
Ukipendezwa tukutane tena duniani, jina lako likatukuzwe.
Amen.
La, kama utawahi kuja mapema na haraka, Bwana tusaidie tukakutane mbinguni.
Amen.
Tukutane katika paradiso ile, na ikawe furaha kubwa, ikawe shangwe kubwa, kila mmoja kakiri ya kwamba Bwana, kwa sababu ya ibada ile, kwa sababu ya tarehe ile, tarehe 7 ya mwezi wa 6, na nilipojitoa na nikamuinua Yesu juu na watu wengi wakaja kwa Yesu, sasa mimi nami nakuja kufurahia matunda ya ufalme wako.
Mm. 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 Amina.
Tunapotoka kwa ajili ya mapumziko, endelea kuwa kati yetu.
Mm.
Bariki wagonjwa, gusa afya zao, kila mwenye changamoto ambaye anaizungumza sasa kwa siri, Bwana endelea kusema naye. Ingilia kati, changamoto yake, tatizo lake likaishe. Na hatimaye Bwana atakapoona mambo makubwa yanafanyika katika maisha yake, akarudishe sifa na utukufu kwako.
Mm. Mm.
Tunaamini ya kwamba baraka zako hazitapungua kwetu. Wageni waliopata nafasi ya kututembelea, hao nao Roho wako akakae ndani yao, neno lako ikakae ndani yao, ukawaandae kwa ajili ya ufalme wako.
Mm. Mm.
Wenyeji wakubwa kwa wadogo, tuandae kwa ajili ya ufalme wako.
Mm.
Ndivyo tunavyoomba na kuamini kupitia kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amina.
Amen.